Online Gospel Fest.
Mama ulinicha, lengo lako isije kuwa jambazi, lengo lako mama isije kuwa kibaka.
Habari, hii ni BTVONLINE. Tupo Kikatiti kwa uzinduzi wa dada yetu Rachel na nimekutana na kaka Ombeni Mbise. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na amehudumu leo katika tamasha hili. Niko naye hapa. Kaka Ombeni, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Ni mrefu sana.
Namshukuru Mungu kwa sababu nahisi amenipendelea kuwa mrefu hivi.
Okay, lakini na mimi nashukuru Mungu ampendelea kwa mfupi hivi. Nimefurahi kukuona leo ukihudumu katika ibada ya leo.
Na mimi pia nimefurahi uwepo wenu kwa sababu tumeona watu kutoka nje ya Arusha. Tumezoea kuona tu waimbaji wa hapa Arusha, lakini tumeona kitu cha tofauti kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeshare experience tofauti. Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Kitu gani ambacho kilikufanya mpaka utunge nyimbo ya mama?
Sababu rasmi ambayo ilisababisha nikatunga huu wimbo ni kwamba nilijaribu kufikiria jinsi ambavyo mama yangu aliniendo tangia nilipokuwa mdogo. Yaani nakumbuka kipindi nikiwa shule nafukuzwa ada, naenda namweleza mama, anaenda shuleni, anawapoza walimu, alafu naruhusiwa kuendelea na masomo. Alafu isitoshe, yani mpaka huduma yangu kufika hapa ilipo sasa hivi kuna mchango mkubwa kabisa wa mama. Maana nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nikiimba kanisani kwetu, ile mara baada ya kuimba tu mama ananiambia, hongera mwanangu, umeimba vizuri, lakini usichukue utukufu, utukufu mwachie Mungu. Sasa nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye gari, nikajaribu kumfikiria mama na kumkumbuka jinsi ambavyo alikuwa ananiendo na jinsi ambavyo alikuwa ananilea, nikajikuta machozi yanakuja. Sasa feelings za yale machozi yalivyokuwa yananitoka, nikajikuta wimbo unakuja tu from nowhere. Yaani sikukaa chini nikaandika, labda ni vitu kidogo tu nilikuja nikaongezea, lakini ni kwamba nijaribu kufikiria yale ambayo mama alikuwa na play kwangu. Kwa hiyo kawimbo kakaja, nikajikuta tu nauandika, alafu baadaye naingia studio na record.
Okay, vipi kuhusiana na baba? Maana umesema mama ndo anakusupport sana. Baba je?
Mara nyingi mama ndiye anakuwa yuko karibu zaidi na watoto kwa sababu baba ana majukumu mengi. Sio kwamba baba haja play chochote kwangu, hapana. Baba naye ana nafasi yake, na nafikiri hivi karibuni nitatoa albamu ya baba, lakini hata wazungu wanasema ladies first. Kwa hiyo nimeanza na mama, baba atafata. Lakini pia kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba mama alikuwa yuko karibu sana na mimi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini simaanishi kwamba baba ni mbaya. Baba ni mzuri sana, maana na yeye mwenyewe amefanya kile ambacho aliweza. Lakini kiukweli nimeanza na mama na nafikiri baadaye nitakuja nitoe ya baba.
Okay, kaka Ombeni anakwambia ameanza na nyimbo ya mama lakini atafuata na ya baba baadaye itakuja. Tunaisubiri hiyo nyimbo ya baba. Leo kaka Ombeni kuna kitendo ambacho umekifanya pale ndani wakati ibada ikiwa inaendelea. Kuna mchango ambao ulichangishwa, ilibidi umpatie dada Rachel ambaye ni mtu mwenye uzinduzi, lakini umekataa. Unaweza kutuambia sababu kwa nini hujaitoa ile pesa ambayo ulikuwa umetunzwa ukaambiwa umpe Rachel ukagoma?
Nafikiri labda tunatofautiana tamaduni zetu huko Dar es Salaam na huko Arusha. Sasa sisi tumezoea tukienda kwenye event kama hizi, kwenye matamasha kama haya, ukituzwa hela zile zinakuwa ni za kwako, azimuhusu nani anayezindua. Kwa hiyo ile ilikuwa ni haki yangu kabisa. Sidhani kama nimefanya kosa. Ndio maana umeona hata watu wengine wamenisupport, yani ile nani yao, reaction yao imeonyesha kunisupport kwa sababu wamezoea kwamba mtu anapoenda kwenye event kama hizi akituzwa hela ile inakuwa ni ya kwake. Yaani labda kama anayezindua alimuomba akampa kadi, baadaye anakuja anachangia kupitia ile kadi. Lakini pia mimi nafikiri taarifa za tukio hili nilipewa leo asubuhi. Naona, kwa hiyo sikujiandaa kifedha. Kwa hiyo hata nilipokuja hapa nauli yenyewe ilikuwa ni shida. Kwa hiyo nilipofika hapa nikasema kile nilichopewa ile ni halali yangu, maana tumeshazoea ukipewa ile hela ni ya kwako.
Kama utaratibu umebadilika sasa unafanya?
Utaratibu ungekuwa umebadilika ningekuwa nishapata taarifa.
Haya, huyo ni kaka Ombeni. Tulikuwa naye hapa, tupo naye hapa. Hii ni BTVONLINE, endelea kuitazama BTVONLINE.
BTVONLINE Gospel Fest.